Rich Mshonaji Teacher in the class. Leo naenda kuwaelekeza gauni yenye kiungo cha juu chenye kola, yani gauni la kola. Yani gauni lina muundo wa shati, lina kola kama shati lakini huku chini kiungo chake ni gauni. Sasa tunakataje? Kwanza hapa kukunja, nimekunja mara moja. Ehe, nimekunja mara moja, nimekunja hivi. Kunja mara moja. Sawa? Kupima tunatumia huku. Tunatumia vipimo vyetu, bega ni 16, kifua ni 36, tumbo ni 30. Haya, bega letu ni 8. 8 ambao ni 16. 16 ndo bega ni 8. Sawa? Tunapima inchi 8. Hii hapa. Sawa? Tunaongeza robo, tunashonea. Tunakuja tunapima kwapa ni inchi 8 na nusu. 8 na nusu tunaweka alama hapa. Hapa kwenye 8 na nusu ndo tunapimia kifua sasa. Kifua ni 36 ambayo tunapima inchi 9. Tunaweka alama. Tunaongeza inchi 2. Hizi hapa moja, mbili. Tunaongeza inchi 2. Haya, kitoka hapo unakuja unapima half. Yaani urefu wa kiungo. Urefu wa kiungo ni 15. 15. Ukiweka na robo sio mbaya kwa ajili ya kushona. Aha, unachukua rula kama nilivyonyoosha mistari, unanyoosha mistari miwili hii ya. Unachukua na mstari wa kwapa. Haya, unakuja unapima tumbo, tunapima tumbo. Tumbo ni 30 ambao tunapima 7 na nusu. 7 na nusu, yani 7 na nusu. Tunaweka alama hapa, tunaongeza inchi 2 za kushona. Sawa? Haina tofauti sana na kiungo kile cha mwanzo. Alafu hapa tunakuja tunachora. Tunachora. Tushaongeza inchi 2 zetu za kushona huko. Tunachora kama kawaida. Hii unaingia robo, robo hapa kwa sababu ni akola, unaingia robo. Robo unaingia hapa. Sawa? Ila huku kama kawaida unaweza ukashuka inchi 1. Yes. Piga mstari. Ya. Huu mstari unakuja unaingia ndani kidogo kwenye robo, alafu ndo napandisha. Haya, tunakuja tunakata shingo sasa. Shingo ya kola tunapima inchi 3. Sawa? Inchi 3 hii hapa. Huku unashuka na inchi, huku unaweza ukashuka na robo inchi, alafu huku nako ukashuka na inchi 1. Sawa? Kwa hiyo hapo nakuja unachora hivi. Gauni ya kola hiyo. Hapa ni ruksa kukata. Unachukua mkasi, unakata hivi. Sawa? Hiki kiungo kina vishikizo mbele, yani vifungo. Unakata hivi, unakata hivi, unakata hivi, unakuja unakata hivi. Sawa? Baada ya hapa unakuja unakunja hiki ambacho ni kipande cha mbele. Hicho kilikuwa ni kipande cha nyuma, hiki ni kipande cha mbele. Hiki unakunja hivi mara mbili na chenyewe. Haya, unakuja unagandamizia. Kugandamizia unageuza sasa. Hiki unakigeuza, unakiweka hivi. Sawa, au unaweza ukakiweka hivi ili uelewe zaidi, ili mnielewe zaidi, unakiweka hivi. Sawa? Unakiweka hivi. Hivi. Yes. Kwa vile hiki ushapima, ushamaliza, unaweza ukakata ukalinganisha, ukalinganisha hivi na huku ukaja ukakata kama hivi ulivyokata, ukalinganisha, ukalinganisha. Ila kabla hujalinganisha hakikisha huku umepima ni inchi. Mi kitambaa changu ni kidogo, unapima kinakuja kinafika hapa kwenye inchi 2.5. Yaani kutoka hapa mpaka hapa ni inchi 2.5. Umeona nilivyokiweka hivi? Inchi 2.5. Huku tunapasua hivi.
Tunapasua hivi hivi. Sasa mimi kitambaa changu haka ni kadogo, kwa hiyo hapo nahakikisha ni inchi 2.5, yaani unahakikisha ni inchi 2.5 kutoka hapa mpaka hapa, inchi 2.5. Baada ya hapo sasa unachukua hiki kitambaa unakunja hivi. Ukikunja hivi unabakisha hii ni inchi ni robo tatu, robo tatu hii inabaki robo tatu, yaani kisilingane na cha juu, inabaki robo tatu. Baada ya hapo sasa unakata kama ulivyokata huku, unakata hivi